Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Karibu sana katika kipindi cha Je Wajua Hal Taalam. Najua unajua mengi zaidi, lakini kunako kipindi hiki unapata mambo mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine huna budi kuyajua ili uweze kuwa mtendaji bora katika dini yako tukufu ya Kiislamu, halikadhalika katika jamii yako yoyote na sehemu yoyote na nchi yoyote ulipo pale. Katika kipindi hiki mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo itakuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee wa khidma, sambamba na mgeni ambaye katoka masafa mbali, utakuja kumjua, ambaye hivi sasa yuko tele ndani ya studio za Africa TV Swahili. Nisipoteze muda, bali nimkaribishe mgeni azidi kutujuza yale ambayo katika kipindi cha Je Wajua tunatakiwa tuyajue. Asalamu alaykum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana Sheikh wangu, tunafarijika kukaribia kwako katika studio za Africa TV Swahili.
Asante bwana, shukuru sana. Asante sana. Na mimi si mgeni katika TV Africa Swahili, na hata ni kwa mwaka huu ni mgeni kwa 2017.
Shukrani. Naam.
Kwa hiyo nimeanza mwaka 2017 nikiwa niko mjini Khartoum, Sudan.
2017 ni mgeni. Masha Allah.
Naam.
Allahu Akbar. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo katika kipindi cha Dhuyufuna, kipindi cha Hal Ta'lam, je unajua, tutakuwa na mgeni kutokea katika nchi ya Oman. Atatujuza mengi zaidi kunako amekuja kufanya nini katika nchi hii ya Sudani, kama alivyosema 2017 imemwanzia akiwa nchini Sudani. Halikadhalika harakati anazozifanya katika kuhakikisha dini tukufu ya Kiislamu inaenda mbele na kuinua vijana mbalimbali katika nyanja mbalimbali, katika media kama hizi za Kiislamu. Kama ni mfuatiliaji mzuri kabisa, utakuwa umegundua harakati anazozifanya kwa ukubwa na ufanisi wa hali ya juu kabisa. Na katika kipindi hiki mtazamaji wa Africa TV Swahili leo Hal Taalam, tutakuwa tunaangazia kunako mada inaenda kwa jina umuhimu wa kutoa. Kwa tutaangalia watu ni kwa namna gani ambavyo wanajitolea kuhakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaenda mbele. Katika kuangalia hilo la kuhusiana na kujitolea, pia tutakuja kuangalia miongoni mwa watu ambao wanadhamini kipindi cha mashindano, kipindi cha msaba, kipindi ambacho inakuja kila siku ya Jumatano saa 4 kamili. Tutawajua leo hii ni watu gani au ni mtu gani ambaye anadhamini katika kutoa zile simu ambazo zinakuwaga zinatolewa mwisho wa mwezi wa kipindi hiko. Halikadhalika mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo hii kuna mtu atakuja kukabidhiwa zawadi yake hapa na tutakuja kumjua nani kashinda mwezi Desemba, mwezi wa 12, na zawadi hizo zinakuwaga zinatoka kwa nani. Leo hii yote tutakuja kuyajua zaidi. Lakini kabla hatujamkabidhi zawadi hizo huyu ambaye ni mshindi, inapaswa kwanza tujue hizi zawadi zinatoka wapi. Tutajuaje? Ka hapo hapo, kwani je unajua, utazidi kuyafahamu mengi kuhusiana hayo na mengi zaidi. Nirejee kwa mgeni wangu.
Naam.
Alhamdulillah, tumefarijika kwa kukaribia kwako, lakini watazamaji kidogo huenda wakawa na shauku ya kuzidi kufahamu katika nchi ya Sudani kunako mwaka huu hivi sasa Januari tarehe 9 leo mwezi wa kwanza, ni kipi zaidi ambacho walillahi alhamdu tufarijike na ambacho umekuja kutuangazia kunako nuru hiyo? Karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alayhi wasallam. Amma baada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ndugu zangu wapenzi wa African TV popote mnaponitizama hivi sasa, leo nipo Sudani, Khartoum, katika studio za TV Africa.
Naam. Mashaallah. Naam.
TV Africa imenikaribisha, nashukuru kwa mwaliko wao wa leo, lakini aliyenialika hapa ni serikali ya Sudani ndio imenialika, na nimealikwa kwa kuhudhuria conference ya African TV ya International African University ambayo kila mwaka hufanyika mwezi wa kwanza.
Naam. Mashaallah. Mashaallah. Naam.
Na katika conference hii tumehudhuria watu wengi, si peke yangu, katika nchi zilizohudhuria zaidi ya nchi 150.
Mashaallah. Mashaallah.
Na uzuri wa University of Africa ina manufaa kwa watu wengi, na tukisema ina manufaa kwa watu wengi, si kwa Afrika tu, ni kwa nchi 87.
Naam. Mashaallah. Naam. Naam. Allahu Akbar.
Nchi 87, wanafunzi 13,000 wanasoma katika International Africa University nchini Sudan.
Naam. Naam.
Kwa hiyo mwaliko wangu ulikuwa ni kutoka kwa serikali ya Sudani na nashukuru kwa hilo.
Naam. Naam.
Naam, hii ndio ziara rasmi.
Masha Allah. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, kumbe leo hii katika studio za Africa TV Swahili tuko na miongoni mwa watu ambao wanatudhamini katika chuo cha International University of Africa katika masomo. Na mimi ni miongoni mwa wanafunzi wa chuo hiko, kwa hiyo nafarijika sana kukutana na miongoni mwa watu ambao wanakiinua chuo hiko kwa mawazo na kwa hali na mali. Nikirejea kwako, licha ya kuwa mwaliko huo Tumeshuhudia wallahi alhamdu, Africa TV nayo imetambua umuhimu wako katika nyanja mbalimbali mpaka imeweza kukukaribisha. Ni kipi zaidi ambacho kingine unakiangazia katika jamii nzima ya nchi yoyote pale ulipo, halikadhalika katika Africa TV Swahili, katika harakati kiujumla za dini?
Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza turudi nikiwa nazungumzia niko Sudani.
Naam.
Kuna wanafunzi zaidi ya 1500 waliotoka nchi za Afrika Mashariki na Kati ambao wanasoma katika mawadi tofauti, subject tofauti, wako engineering, wako medical, wako sheria, wako business administration.
Masha Allah.
Kwa hiyo wamegawanyika sehemu nyingi.
Masha Allah.
Lakini turudi kwanza tuangalie Jama Afrika Alalamia inatoa nini.
Naam. Masha Allah.
Hilo jambo muhimu sana.
Masha Allah.
Mwanafunzi yote anayetoka nchini kwake anakaja kusoma Sudani ananufaika na mambo matatu.
Naam. Masha Allah.
Kwanza kabisa ananufaika kwa lugha ya Kiarabu. Pili kabisa anatoka kwamba yeye ni dai, anaweza kasimama mbele ya mtu yote akatoa dawa ya dini.
Masha. Masha Allah.
Tatu, ananufaika kwa thakafa ya Kiswahili ya Kiafrika, kwa sababu Sudani ni nchi ya Kiarabu na ni nchi ya Kiafrika.
Masha. Naam. Naam.
Kwa hiyo ananufaika na utamaduni wa Kiarabu na wa Kiislamu na wa Kiafrika.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo hii kwanza, kwa yule mwanafunzi anapokuja hapa akiwa anasoma engineering lakini atakuwa ni dai, akiwa anasoma medicine anatoka ni dai, anaweza akasimama mbele za watu akafundisha jambo lote la kheri.
Sawa sawa. Naam. Naam. Masha Allah. Naam.
Kwa hiyo hii ndio manufaa ya Sudani na manufaa ya Jama Afrika Alalamia.
Masha Allah. Alamia. Masha Allah.
Kwa hiyo na hata jana tulikuwa tumekutana na waziri, nimemwambia kwamba hii sasa hivi si Jama Afrika Alalamia, hii ni Jama Alalamia, kwa sababu tuna nchi 87 mpaka 90, sio nchi za Afrika tu, ziko mpaka America na United States of UK na nchi za kizungu, Saudia wako hapa, Yemen na nchi zinginezo.
Naam, naam. Naam. Alamia. Kabisa. Naam, naam. Naam. Saudia wapo. Naam.
Kwa hiyo imekuwa ni Jama Afrika, lakini imepokea alami yote, imepokea dunia yote, global.
Naam. Masha.
Kwa hiyo hii ndio uzuri kwanza wa Sudani.
Naam.
Vile vile serikali ya Sudani lazima tuipe shukurani kubwa kwa mchango wake kwa Uislamu au katika Uislamu.
Naam.
Mwanafunzi anapokuja hapa anafundishwa tarbia ya Kiislamu. Nafikiri unaona vijana walivyokuwa hodari hapa, mambo ya nyumbani yote umeacha, ya majobless yote hakuna hapa.
Naam. Naam, naam. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo hii akhlaq umeipata nzuri, utamaduni wa Kiislamu umeupata, tarbia ya Kiislamu umeipata. Hii ni shukrani ambayo wajibu wetu tushukuru hii serikali ya Sudani chini ya kiongozi wake Omar Bashir na pamoja na Jama Afrika na jama zingine zote.
Omar Bashir. Ndio.
Hii ni moja.
Sawa sawa.
La pili, katika kutoa, hii ni katika mambo ambayo binadamu tunasahaulika sana au tunajisahau, na ni muhimu sana tukatizama mlango kama huu.
Naam. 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 Naam.
Turudi nyuma katika karne ya Uislamu, zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar ambaye ni mmoja katika mubashirina min aljanna.
Sawa sawa. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba Abu Bakar kwenye hadithi zake kwamba ni mubashirina min aljanna.
Naam, naam.
Kafanya mangapi kwa ajili ya dini ya Kiislamu?
Naam.
Kafanya mengi.
Naam.
Sasa ni lazima sisi tuchukue mifano kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwa masahaba zake wote, unaona, ili tuipate pepo.
Naam. Sawa sawa.
Pepo sio nyepesi kuipata.
Sawa sawa. Naam.
Hii ni katika mashindano, fi dhalika falyatanafas almutanafisuna.
Naam.
Haina almutanafisun, wako wapi hao ni kushindana?
Naam.
Ni sisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni mimi na wewe na mwingine anitizama, ajitolee kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha Allah. Masha Allah. Sawa sawa.
Hawa vijana ni vijana wetu, vijana wangu na vijana wako, ni watoto wangu, ni watoto wako, ndugu yako na ndugu wa wote ambao wanatutazama hivi sasa hivi.
Naam. Sawa sawa. Naam. Naam.
Afrika Mashariki na Kati tuna milioni zaidi ya 200 Waislamu au wote global.
Naam. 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 Naam.
Kwa tukitizama tuko wengi.
Sawa sawa.
Tukijitolea kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwatazama watoto hawa, basi hawa watoto wataibadilisha Afrika Mashariki kwa mustakabali ujao, kwa sababu hawa ndio mashekhi wa kesho, hawa vijana ndio madokta wa kesho, hawa vijana ndio mainjinia wa kesho.
Naam. Naam. Sawa. Sawa sawa. Naam.
Hawa vijana kama mmoja wapo ndio watakayeshughulika katika kutazama TV za dini za kesho.
Naam. Naam. Naam.
Ni lazima tusimame nao kwa kutazama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sio kwa ajili ya hawa vijana.
Naam.
Tumtazame Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Naam.
Shukran sana.
Sawa.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, huyo ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami ambaye anazidi kutujuza kunako harakati mbalimbali ambazo zinafanyika katika nchi ya Sudani na ambazo anazifanya katika maeneo mbalimbali, hasa akiangazia leo hii katika ziara yake tukufu ya nchini Sudani na lengo na madhumuni, alikadhalika akiangazia kunako lipi zaidi ambalo linajiri katika chuo cha International University of Africa, Jamia Afrika Al-Alamia. Nikirejea kwako Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami, umeweza kutujuza mengi wallahi alhamdu yahusianao na vijana wanaosoma katika chuo cha Jamia Afrika Al-Alamia. Je, kunako chuo hiki ni kipi ambacho umekiona cha tofauti zaidi na vyuo vingine mpaka kiwe ni chuo chenye kuangazia ulimwengu mzima kama ulivyosema, na kisiwe ni Afrika peke yake?
Juzi tulikuwa tumekaa tunafanya karne, tunataka tuizame elimu ya wanafunzi waliosoma Sudani na waliosoma Saudi Arabia, Jidda wala Riyadh, vyuo vya mamlaka.
Naam. Naam. Mashaallah. Naam. Naam.
Tukatizama tukaangalia kwamba vijana waliosoma Sudani wametoka na elimu nzuri sana.
Naam. Naam. Sasa. Naam.
Vijana waliotoka Jamiat Afrika Alalamia ambao rafiki zangu leo ni mawaziri, wako wawili mawaziri wa Somalia, kharij Jama Afrika Alalamia, wawili walikuwa kutoka Nigeria, kharij Jama Afrika Alalamia, ma ambassadors.
Naam. Masha Allah. Naam. Naam.
Kwa hiyo Jama Afrika Alalamia imetoa mazao mazuri ambayo sasa hivi yanatumika katika serikali zao.
Masha Allah.
Naona. Kwa hiyo hawa vijana wenye kusoma sasa hivi kutoka Afrika Mashariki, na waomba wawe na subra, watayakuta mbele ya safari yao mazuri tu.
Naam. Naam. Sasa. Sasa. Shukran sana. Labda tukija tuangazie kwenye upande huu umuhimu wa kujitolea, ambalo sasa ndo mada ambayo tunakuwa tunadumu nayo, ndo inatuonyesha mwangaza wa vyovyote ambavyo mnavifanya katika harakati ya kuitumikia dini katika upande nyanja mbalimbali. Swala la kujitolea au umuhimu wa kujitolea, watu wamelipa upande, yani wamelipa mgongo wa nyuma sana, yani hawako wengi sana katika khairi hizi kama ambavyo wallahi alhamdu wewe ni miongoni mwa mmoja wao. Hili unalizungumziaje ikiwa wewe ni miongoni mwa watu wanaotoa na unashuhudia manufaa ambayo yanatokana na utoaji wenu?
Naam, hii mada nzuri sana na ni mada ambayo ina challenge, ambayo ina mvutano kwa pande mbili, kwa mtoaji na mpokeaji.
Naam. Sawa sawa. Nampokeaje?
Mimi kama ni mpokeaji ni lazima nihakikishe kwamba hii amana nimefikisha, na yule ambaye anayepokea kiongozi ni lazima ahakikishe ile amana kaifikisha kwa wale walengwa.
Naam. Sawa sawa. Naam. Sawa sawa.
Imani inatoka na uaminifu unatoka pale ninapopewa mimi ile pesa au amana yote, ninapokuwa sikuifikisha kwa wale walengwa.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo huyu anaitoa anakuwa anavunjika imani kwangu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatukuta sana hivi sasa, na kwa sababu kuna baadhi ya watu wamepokea pesa kwa watu hawazifikishi.
Naam. Sawa sawa. Naam. Naam.
Sasa yule mmoja anaweza akawafanya watoto kuonekana kwamba si waaminifu, lakini nataka mtu atoe jambo, atoe wasiwasi kama huo kwamba si kila mmoja si mwaminifu.
Naam. Sio mimi. Naam. Naam.
Naona na wako waaminifu na wako si waaminifu, na ndio maana tukaumbiwa janna na nar, kwa sababu mzuri atakwenda huku na mbaya atakwenda huku, kwa mazuri na kwa mabaya.
Sawa sawa. Naam. Naam. Atakwenda huko. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa waaminifu bado tupo, alhamdulillah rabbil alamin.
Insha Allah.
Tukirudi kama mimi kwa Afrika Mashariki na Kati, kwa vijana wa hapa Sudani wenye kusoma katika nchi za Afrika Mashariki, nilikuwa ni mgeni kwao, lakini sasa hivi nimekuwa mimi ni mlezi kwao, nimekuwa ni baba kwao, babu kwao.
Naam. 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 Masha Allah. Masha Allah.
Naona, kwa hiyo wanakuwa wako open katika kuzungumza na mimi. Kwa hiyo dhurufu zao nyingi nazijua, na alhamdulillah tulikuwa tukitizama kwanza Tanzania, lakini sasa tulivyokuwa tunatazama Tanzania, tukirudi nyuma Oman, kama mimi nimetokea Oman lakini nimezaliwa Tanzania, na Oman kuna watu waliotoka Afrika Mashariki na Kati, sio Oman peke yake.
Naam. Sawa sawa. Naam. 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 Masha Allah.
Kwa hiyo ninapopokea ile misaada ni kutoka katika nchi zote sita.
Masha Allah. Naam. Naam.
Nikasema sasa hivi CV yangu nibadilishe, badala ya kutizama Tanzania nitizame nchi zote sita.
Tanzania tu. Allahu Akbar.
Alhamdulillah sasa hivi tunatazama nchi zote sita.
Masha Allah.
Tumewadhamini vijana katika masomo shule Jama Afrika, tumewadhamini katika jama zingine hapa hapa Sudani.
Masha Allah. Naam, Masha Allah. Masha Allah.
Vile vile tumepata misaada mingi, tumewasaidia vijana hapa nchi zote sita katika mambo chungu nzima.
Masha Allah. Masha Allah.
Na alhamdulillah mara hii tumekuja na njia nyingine, tumekuja na njia msaada ya zawadi tuseme, kwa sababu mtu baba anampa mtoto zawadi, hampi msaada.
Masha Allah. Allahu Akbar. Naam, naam. Naam.
Sawa, kwa hiyo hayo ni zawadi. Kwa hiyo tumejaliwa kupata zawadi kutoka kwa ndugu zetu kuelekea kwa watoto wetu, zawadi ya nguo na zawadi ya pesa.
Naam. Naam.
Na zawadi nyingine kuniona mimi mwenyewe kama nimefika.
Masha Allah.
Kwa hiyo yote ni zawadi hizi.
Allahu Akbar. Naam.
Simuona. Kwa hiyo kuna wengine wanasema nikikuona peke yako ni zawadi kubwa.
Naam.
Kwa hiyo ni moja katika zawadi.
Allahu Akbar. Naam.
Na tukirudi katika kufanya kheri, alhamdulillah, kheri zinafanyika nyingi kwa kushirikiana.
Naam. Sawa sawa.
Tukishirikiana kwa pamoja kama ni Waislamu, basi tutafanya mambo mengi sana bila kutizama huyu yuko kwenye madhehebu gani au kwenye mlango gani.
Naam. Naam. Allahu Akbar. Dhehebu gani? Sasa.
Tuangalie inna ad-dinu inda Allah al-Islam walaysa haya mambo mengine ambayo ya pembeni.
Sasa. Naam.
Tutafanya mambo mengi. Hivi sasa hivi nafikiri umetokea Kongowe au Mbagala, Kimanzichana huko.
Naam, naam. Kimanzichana.
Sasa mwezi unaokuja inshallah tunaenda kufungua msikiti Kimanzichana katika kijiji cha hapo Kisemvule, sijui nakufahamu nyumbani au vipi?
Allahu Akbar. Kisemvule. Sasa nyumbani huko.
Kwa hiyo tunaenda kufungua msikiti na madrasa ya Qur'ani na kufungua vile vile visima ambavyo tumechimba.
Naam. Masha Allah.
Kwa hiyo tunajaribu kufanya ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa, na kama tulivyosema, wa fi dhalika falyatanafas almutanafisun, na sisi tutaka watanafis, tushindane katika mambo ya kheri.
Allahu Akbar. Tanafusul mutanafisun. Shukran sana Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, nazidi kufarijika sana kukutana na miongoni mwa walezi muhimu kabisa katika nyanja hizi. Lakini hapo hapo nigusie kitu kimoja. Watarajie nini zaidi hawa ambao ni vijana kama sisi ambao mnatufadhili na mnatusimamia katika mambo mbalimbali? Tarajie nini zaidi mwaka huu 2017?
2017 umeanza vizuri na tukiwa tuko Sudani na mapokezi yalikuwa ni mazuri kutoka serikalini.
Naam. Naam. Naam.
Yani siku tano hizi sikupata nafasi ya kuja, nilikuwa hata kutoka tunalindwa sana.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo hiyo ni shukurani serikali ya Sudani imetupokea vizuri.
Allahu Akbar. Naam.
Kwa hiyo na tumeanza vizuri kwa zawadi nzuri.
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Kwa hiyo 2017 kuna surprising, kuna mambo ambayo yamejificha yataonekana. Kama tuna kipindi cha Jumatano cha iPad cha maswali.
Allahu Akbar. Naam. Naam. Naam.
Kipindi hiki kiko hewani mwezi mzima, naona kwa itakuwa kwa mwaka kwa miezi 12 inakuja.
Naam. Naam. 12 yote. Naam.
Na tuna vipindi vya Ramadhani na tuna vipindi vingine ambavyo inshallah tutoke kwa wanafunzi tukija katika TV Africa tutavisponsor vizuri inshallah, na tukija katika wanafunzi watarajie mazuri.
Naam. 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 Insha Allah. Naam. Shukrani sana na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili. Ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami kutokea nchini Oman, ni ambaye yupo katika nchi ya Sudan. Hii halikadhalika tumeona ni miongoni mwa watu muhimu sana katika nyanja mbalimbali, kama ambavyo anazidi kutujuza katika upande wa kuweza kujitolea namna gani wanaweza kufikisha amana walizokabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wahusika. Yote kwa yote tupate mapumziko, lakini tukiwa tunaelekea katika mapumziko haya kuna zawadi ambayo iko hapa. Tutakuja kujua zawadi hizi zinakuwaga zinatoka wapi, ni wasimamizi gani ambao wanafadhili katika kipindi cha mashindano. Tupate mapumziko mafupi, baada ya mapumziko tutarejea. Kaa nami sambamba ili uweze kujua mengi zaidi.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu.
Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, tumerejea tena baada ya mapumziko hayo mafupi kabisa katika kipindi cha Je, Unajua Hal Taalam. Bado angali tuko na mgeni kutokea nchini Oman ambaye kaja kwa ziara mbali zinazohusiana na mambo mbalimbali katika nchi ya Sudan, alikadhalika kuhakikisha dini tukufu ya Kiislamu inasonga mbele katika kuwainua vijana wanaosoma katika sehemu mbalimbali na kuhakikisha harakati mbalimbali ambazo zinahusiana na nchi ya Sudani zinaenda mbele za elimu katika nyanja zote, matabibu, madaktari, mashekhe wote wanakwenda sawa. Na sio mwingine ni Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami ndo ambaye tuko naye katika studio za Africa TV Swahili kutokea nchini Oman. Karibu sana Sheikh wangu kwa mara nyingine.
Ahlan wa sahlan. Asante.
Amin. Labda tuangazie kunako hili ambalo watu wengi limekuwa likiwatatiza hivi sasa.
Naam.
Wewe ni mmoja miongoni mwa wale ambao walillahi alhamdu mnajitolea katika kuitumikia dini, alikadhalika katika kudhamini vipindi mbalimbali, mfano hapa Africa TV. Watazamaji watakuja kujua zaidi hapo mbeleni kuna kitu ambacho kitafanyika hapa katika upande wa kipindi cha mashindano, mnajitolea wallahi alhamdu vitu mbalimbali. Sasa tuangalie katika mfano huu, watu wengi wanaonaga mimi nikitoa bwana mbona napunguza sana, ili unazungumziaje?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Sisi nilikuwa mwanzo nikitoa kama ni mimi, lakini kutaka kuondosha fitna za unapotuma pesa, unajua nchi la nchi serikali zinakutizama, na hili jambo muhimu sana, kila mmoja awe macho sana kwa jambo kama hili.
Mashaallah. Naam. Naam. Kweli. Naam, naam.
Na tumefungua chama kinachoitwa Alwadud, Jamii Alwadud, Alwadud Group.
Naam.
Hii Alwadud hiko Amani hivi sasa hivi, na hivi iko branch Dar es Salaam.
Mashaallah. Mashaallah.
Dar es Salaam tuna ofisi yetu na tuna wasimamizi wetu. Tupo na ndugu yetu Sheikh Ahmed Dadi ambaye ndio msimamizi hivi sasa Tanzania, na hata kazi zote tunazozifanya hivi sasa yeye ndio mmoja katika wasimamizi wa hizo kazi.
Naam. Mashaallah. Naam. Naam.
Chama kinakuwa au jamii inakuwa, wengi wataingia.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo hivi sasa tunafanya si peke yangu, tuko na ndugu zetu wa Omani, ndugu zetu wa Afrika Mashariki, naona, na ni jamii ya kheri ya kufanya mambo ya kheri.
Naam. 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 Naam.
Na mwaka 2016 tumedhamini hivi vipindi vya TV na tunaendelea kudhamini vipindi vya TV na kama hii cha iPad na kufanya mambo ya kheri.
Naam. Mashaallah. Naam. Naam.
Kwa hiyo nawapa ushauri ndugu zangu kwamba wawe pamoja katika mambo ya kheri, wafungue mkono kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watarajie kwamba malipo atalipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mashaallah. Naam. Naam. Naam.
Mimi nitamtolea zaidi ya kumwombea dua na kumshukuru, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakayempa zaidi.
Mashaallah. Mashaallah. Allah. Shukran sana. Hapo hapo kuna kitu ambacho leo nimefarijika sana kwa maana leo tuko na mlezi wa Alwadud.
Naamini kama ni mlezi, ni rais wa Alwadud, ni kiongozi wa Alwadud.
Naam. Mashaallah. Naam.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, nani nadhani unazidi kujua mengi zaidi katika kipindi cha Je, Unajua Hal Taalam, ndo tunazidi kujuza zaidi mambo ambayo yanahusiana na utendaji mzima wa dini tukufu ya Kiislamu. Labda nikirejea kwako Alwadud Group, wewe ukiwa ni mlezi, wanajamii hivi sasa wanatutizama kupitia television ya Africa TV Swahili, na walillahi alhamdu, harakati zenu ni kubwa sana, Allah alipe kila la khairi.
Naam. Amin.
Kadhalika tukiangalia hili ambalo mnalisimamia, watu walikuwa wanapiga simu tu pengine hawajui hivi vitu vinatoka wapi, lakini leo tunafarijika kwa kuona kumbe vitu vinatoka kwa Alwadud Group likiwa chini ya Abdul Qadir
Asante. Alwadud Group chini ya kiongozi Abdul Qadir Al-Jahdhami.
Al-Jahlami. Masha Allah.
Naam.
Watarajie nini zaidi kutoka kwa Alwadud wanajamii?
Naam, tunaendelea hivi sasa katika hii ya kipindi cha Alwadud katika TV Africa ambacho tuna iPad ya kila mwezi.
Naam. Naam.
Mwezi wa tatu tutakuwa tushatimiza miezi 6, tutabadilisha kwa makubaliano, tutaongeza zawadi.
Naam. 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 Allahu Akbar.
Zawadi gani?
Naam.
Itakuwa ni surprise kwa mtizamaji. Kwa hiyo wawe mbele ya TV Africa kutizama mambo mapya mwaka mpya kutoka katika TV Africa ikishirikiana na Alwadud.
Naam. Mbele ya TV. Naam. Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah.
Naam.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, ukiwa ni miongoni mwa wale ambao wanashiriki katika kipindi cha mashindano ya kila mwezi ambacho kinakuja kila siku ya Jumatano. Kumbuka kabisa umeshahidiwa kwamba kuna surprise ambayo kutoka kwa mlezi wa Al-Hikma Group Alwadud, Allah.
Alwadud.
Alwadud Group wa ambao wanatoa michango yao mbalimbali katika kuitumikia dini tukufu ya Kiislamu, watakuwa na nyongeza katika zile zawadi ambazo zinakuwa zinatolewa katika kipindi hicho. Kwa hiyo nikusi usiwe ni miongoni mwa wenye kukosa kutizama na kupiga simu na kujibu maswali uweze kujishindia swali hilo, maswali kisha kuweza kushinda simu aina ya tab ambazo zinatoka katika Alwadud Group chini ya Abdul Qadir Al-Jahlami.
Alwadud, naam. Naam. Aljahdami, ahlan wa sahlan.
Masha Allah. Shukran sana. Labda nikirejea kwako, tuangalie Africa TV hivi sasa kimekuweka kama ni kiungo katika kipindi hicho. Watarajie nini Africa TV Swahili katika kiungo hicho? Maana wengi wamekuwa baadaye wanajitoaga, ngoja tukae pembeni kidogo. Africa TV wamekuweka kama ni wanaita ni msingi mkubwa katika kipindi hiko. Watarajie nini zaidi?
Kwanza nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kufika hapa.
Naam. Masha Allah.
Pili nashukuru serikali ya Sudani kunipa kibali cha kuingia Sudani.
Masha Allah.
Serikali ya Sudani katika University of Africa wamenichagua mimi kama ambassador kutoka Omani, ambayo naiwakilisha Tanzania Omani mbele ya serikali ya Sudani.
Allah. Kuhusu ya Sudani.
Hii ni ambayo maneno yalitoka jana na zawadi nafikiri zilitolewa wazi kwa live.
Naam, masha Allah.
Kwa hiyo hii ni kitu ambacho sisemi, bali serikali ambayo imetoa zawadi ile.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo ni kitu shukuru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Masha Allah.
Nikija kama TV Africa, mimi niko tokea 2014, tumevidhamini vipindi vya mwezi wa Ramadhani mara tatu, 2014, 15, 16, na inshallah 2017 tutadhamini vile vile chini ya Alwadud.
Naam. Masha Allah. Masha Masha Allah.
Tutafanya surprise ambazo zitaonekana siku ya mwezi wa Ramadhani.
Masha Allah.
Watazamaji wa TV Africa wawe macho tu kutizama TV yao ambayo inafundisha kheri za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam, masha Allah.
Kwa hiyo mwaka huu tuna mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kushirikiana na TV Africa na kushirikiana na Jama Afrika na tukishirikiana huko nyumbani katika kufanya mambo ya kheri.
Naam. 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 Sawa sawa.
Muhimu tunawaambia ndugu zangu wajitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Naam.
Kila kinachotolewa watakiona live, ima ikiwa katika njia TV ya Afrika au katika TV zingine, kwa sababu jana juzi kuna kipindi na TV Imani vile vile wametoa kuhusu kazi zetu ambazo tunazifanya, kwa sababu ni kazi kubwa, serikali inatizama.
Sawa sawa. Naam. Naam. Masha Allah. Naam. Naam.
Kwa hiyo ni lazima wajue tunafanya kitu gani, na ni wajibu katika mambo kama haya.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo TV Africa na wapenzi wa TV Africa, mwaka 2017 kuna mambo mengi mazuri watarajie inshallah.
Sawa sawa. Naam. Naam. Masha Allah. Shukran sana Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami kutokea nchini Oman, ambaye yuko na ziara maalum, ziara adhimu kabisa katika nchi ya Sudani, ambayo ziara inalenga utendaji mzima, alikadhalika katika kuimarisha namna gani watu watakuwa ni wenye kuitumikia dini vizuri, alikadhalika kutoa faida kwa vijana mbalimbali na jamii mbalimbali bila kubagua aina ya itikadi yoyote ile.
Naam.
Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami, umeweza kutujuza mambo mengi walillahi alhamdu, lakini katika hili kunatokea changamoto mbalimbali ambazo bila shaka Alwadud Group mnaweza mkakutana nazo. Ni changamoto gani ambazo au matatizo gani ambao kwa namna moja ama nyingine mnaona kutokana na haya yanatukwamisha kutofika mbele?
Kwanza ninarudia tena, ni usimamizi.
Mashaallah.
Ikiwa mimi naipokea amana zinaingia tumboni kwangu, watu hawatoniamini.
Naam. Sawa sawa.
La pili, unapomwambia Muislamu toa mchango kwa Muislamu, usimpe kiwango fulani.
Naam. Naam.
Kwa nini watu wanakimbia magrupu au kutoa misaada?
Naam.
Kwa sababu anataka kutoa, lakini ukimwambia bana toa kiasi fulani, mathalan mwambie toa shilingi 200,000, huyu mtu pengine ana 100,000 mfukoni, anataka igawe nusu kwa watoto wake na nusu atoe.
Naam. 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 Naam.
Sasa ukishamwambia 200,000 atakukimbia. Kwa hiyo mimi nasema kwamba ikiwa kama ni Alwadud, anapotaka mtu kutoa mchango wake atoe vile ambavyo anaweza bila kiwango kumpangia, jambo la kwanza.
Sawa sawa. Naam. Naam. Masha Allah. Masha Allah. Naam.
Na anapoona kosa lolote lile azungumze, kwa sababu hii ni amana kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Masha Allah.
Anapoona kosa aseme, Anitafute aniambie, au mtafute msaidizi wangu au memba katika grupu yote yule, kwa sababu sisi hatupo kamili.
Mashaallah. Mashaallah. Mashaallah.
Alkamalu huwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, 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 mashaallah.
Tuna upungufu wetu chungu nzima. Hii ni jambo ambalo ni wajibu kwa mtazamaji, anapata wajitupa pamoja, na anapoona makosa azungumze, na pale anapotaka kuona kosa asifiche, atuambie dhahiri wala open, hata mbele ya watu anaweza kutuambia, kwa sababu ni kosa.
Mashaallah. Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umefahamu?
Naam.
Na nikirudi nyuma, juzi tulikwenda kutembelea mashamba kama nilivyokuambia, nchi nyingi zimehudhuria.
Naam. Naam.
Uliwahi kwenda katika mnada?
Nada, naam.
Uliona watu wanavyonadi?
Kabisa.
Hebu niambie kidogo. Swali ni gumu.
Naam, lakini iko hivi.
Basi ndio swali hili ambalo nimeona watu juzi wanashindana kulisha wanafunzi wa Jama Afrika.
Naam. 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 Allahu akbar.
Mmoja anasema mimi nitatoa tani 300 za mchele.
Huku anasema mwenye mimi na milioni 10, mwingine anasema na milioni 20.
Anasema nitatoa tani 300 za mchele.
Allahu akbar.
Mmoja anasema nitatoa ng'ombe 200.
Allahu akbar.
Mmoja anasema nitatoa ng'ombe 1000. Wa fi dhalik.
Allahu akbar. Falyatanafasil mutanafisun.
Kwa hiyo Waislamu tunaangaliana, tushindane kufanya mambo ya kheri. Hao wote ambao nilikwambia si katika Waswahili, ni kutokea wapi?
Naam. Allahu. Naam.
Kutoka Saudia, wanashindana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Masha Allah.
Kutokea Thailand wanashindana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Masha Allah.
Thailand nasema tutatoa medical, matibabu.
Allahu akbar.
Sasa huu ni mfano, ndugu zangu, mpo nyumbani hivi sasa, Afrika Mashariki na Kati, nyote mnanitizama mkiwa pamoja na Omani na yeyote anayesikia lugha ya Kiswahili.
Naam. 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 Naam.
Hizi nchi zijitolea si nchi za Kiswahili wala hawajui Kiswahili, lakini wamejitolea kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamejitolea kwa ajili ya dini ya Kiislamu.
Naam. Masha Allah.
Na sisi tuoneshe mfano
Masha Allah. Allahu akbar. Sasa.
kama huu, japokuwa hatuwafikii, basi angalau robo.
Naam. Naam, lakini angalau na sisi tuwemo.
Mimi nilikuwa natizama na ule mnada nikasema tunauzwa nini, kumbe watu wanashindana kutoa.
Naam. Naam. Allahu akbar.
Kwa hiyo ni mfano ambao nimeuona ni mpya, sijawahi kuona.
Hai kabisa. Naam.
Watu wanagombana jana, nitatoa ng'ombe 500, anasema mimi nitatoa 1000,
Allahu akbar. Huyo naye anaongeza.
huyu anaongeza. Nikasema hii biashara gani? Anasema ni biashara Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Allahu akbar.
Tumefanya mwaka mzima biashara, tuangalie sasa hivi namna ya kumpa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukitoa Allah atakupa.
Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Na huu ndio mfano kwa wenzetu. Serikali ya Thailand, hospitali nzima imejitolea, tutatibu mwaka mzima.
Allahu akbar.
Saudia anasema tajiri mmoja ng'ombe 1000, mwingine kasema nitawakafil wanafunzi wa medical 20 kusoma.
Allahu akbar.
Ndugu zangu mnatizama hivi sasa, na nyinyi jitoleeni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Allahu akbar.
Haya ni mifano ambayo tunaiona.
Naam.
Wanasema kwenda kutembea kwingi kuona mengi, na haya mambo mimi sikuwahi kuyaona bwana.
Allah. Lakini ndio hivyo, madam mpo katika harakati hizo mnazidi kuyaona zaidi.
Naona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kheri kubwa sana, na kama tulivyosema serikali ya Sudani inajitolea bwana.
Naam. Sawa sawa. Allah barakallahu fik.
Na unaona we mambo yanafanyika na mambo makubwa.
Naam, naam. Mashaallah.
Watu wa chini sana, lakini wanafanya mambo makubwa sana, wanasaidia watu sana.
Lakini makubwa sana. Naam. Shukran.
Alhamdulillah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mgeni wetu Abdulkadir Al-Jahlami, msimamizi na mlezi wa Alwadudu Group kutokea nchini Oman, ndio ambaye tuko naye katika studio za Africa TV Swahili ndani ya kipindi cha Je Unajua. Najua unajua, lakini yeye anazidi kutujuza zaidi kunako watu ni namna gani tupate moyo wa kujitolea katika mambo mbalimbali yahusianayo na dini tukufu ya Kiislamu bila kuangalia nani nani anatoa au hivi na hivi hivi na hivi, bila kuangalia makundi tuliyokuwa nayo. Na mfano bora ambao anazidi kutupa, na mimi ninafarijika kuwa miongoni mwa watu wanaotoa ambao tunafaidika kuwa nao katika jamii yetu tukufu ya Kiislamu, ndio ambaye anatueleza. Unajua mara nyingi tumekuwa tukipata mashehe ndio ambao wanatueleza na wanatuhamasisha, toeni toeni, lakini leo alhamdulillah ninashukuru kwamba katika miongoni mwa watu wanaotoa tuko nao katika studio za Africa TV Swahili.
Naam. Naam. Alhamdulillah.
Amin.
Inshallah mtaniona tena na tena.
Naam.
Hii sio mara ya kwanza, na inshallah itakuwa ni mara zingine.
Naam.
Mwenyezi Mungu akitujalia afya na uzima na nguvu kufika hapa, inshallah tutakuja tena na tutakumbushana katika ambayo mambo Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia tukumbushane, na vile vile tusisahau kutoa, na tunawapa ni watoto wetu, tunawalea.
Naam. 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 Masha Allah.
Kwa hiyo mtu anapompa mtoto wake hampi sadaka,
Naam.
Naam.
anampa zawadi.
Naam.
Tutumie neno zawadi.
Naam.
Kwa hiyo unapompa mtoto wako mpe zawadi.
Allahu Akbar. Naam. Lakini naam, naam.
Hawa ni watoto wetu. Maana mimi ni mkubwa kwako, mimi 46 umri.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mtoto kwangu.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ninapokupa nakupa zawadi.
Naam.
Kwa hiyo hawa wanaosoma hapa 1500 kutoka Afrika Mashariki na Kati wanataka zawadi zenu ili waweze kuendelea na masomo vizuri.
Naam. Allahu Akbar. Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tusijisahau tu kwa hilo.
Naam.
Na naamini kwamba tukiamua kufanya jambo moja, tukitangaza kama tuwasaidie au kuwasaidia vijana wetu, tutapata misaada mingi.
Naam. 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 Shukran sana. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, nina maswali mengi sana mimi bado ninajiuliza hapa. Na hata wewe pia una maswali mengi unajiuliza, lakini muda nao unazidi kututupa mkono. Ni kuase tu kwamba leo hii tutajua ni nani anadhamini zile tabu ambazo zinakuwa zinatoka katika kila mwisho wa mwezi katika kipindi cha mashindano. Baada ya mapumziko haya utakuja kushuhudia mfano bora kabisa watu ambao wanazidi kujitolea, hasa ni nani ambaye anatoa tabu hizo, utakuja kumuona hapa hapa. Ka hapo hapo baada ya mapumziko haya yote utakuja kuyashuhudia panapo majaliwa.
Kilua Apartments ni apartments zilizoko Shanzu, umbali wa kilomita 13 kutoka mji mkuu wa Mombasa. Ni apartments zilizojengwa kwa mtazamo wa maendeleo bora, kiustadi na utaalamu wa kisasa, wenye taswira na picha ya kuvutia inayomwezesha mmoja kuchanganya mitindo ya kimaisha, ya kibiashara na hata burudani yote kwa jumla. Apartment hizo pia zinaelekeana na kupakana na ufuo wa Bahari Hindi wenye upepo wa kupumbaza. Kilua Apartments, kwa kuzingatia na kujali maslahi ya kila mtu, ni apartments zenye vyumba vyenye nafasi, majiko ya kisasa, kumbi, vyoo na sebule zilizojengwa kwa viwango vikuu vya kimataifa vitakavyokupa wewe utulivu wa akili na mwili. Yote haya yamepatikana kwa kulingana na matakwa na mapenzi yako wewe mnunuzi. Kilua Apartments wako na nyumba za rumu 3, nyumba za rumu 2 na hata rumu 1 kwa yule asiyekuwa na mke au ukipenda bachelor. Usikose nafasi ya kuwa na nyumba ndani ya Kilua. Kwa maswali na maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari za simu zifuatazo. Kilua, Paradise Redefined.
Wa taasisi ya Istiqama Tabora, Shinyanga na Nzega unawatangazia nafasi za masomo katika shule zake kama ifuatavyo: Istiqama Islamic Secondary School Shinyanga iliyopo Ibadakuli, barabara ya Mwanza Shinyanga, kwa nafasi za pre form 1 kwa wanafunzi wanaojiandaa kujiunga na form 1, kwa nafasi za form 1 mwaka 2017, kwa nafasi za kuhamia kwa form 2 na form 3. Masomo yanayofundishwa ni michepuo yote, sayansi, biashara na sanaa. Istiqama Pre and Primary School Nzega iliyopo Ipilili Nzega, kwa nafasi za shule ya awali na msingi. Istiqama English Medium Primary School iliyopo Mbugani, barabara ya kuelekea Ulyankulu, Tabora. Ibadhi Pre and Primary School iliyopo Shinyanga. Shule ni bweni na kutwa kwa wavulana na wasichana. Shule zina walimu wa kutosha waliobobea na wazoefu. Shule zina mazingira mazuri na bora kwa wanafunzi kusomea. Shule zimekuwa zikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Shule zinatoa kipaumbele katika masomo ya dini na kuhifadhi Qur'an. Fomu zinapatikana katika shule zote au kwa mawasiliano 0784115517 au 0756420603. Tuamini utukabidhi mwanao kwa mafunzo na malezi bora yenye maadili. Wote mnakaribishwa.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
وإن قصرت عافاني، وإن أحسنت جاز.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, mapumziko ya tatu ya pili hayo, tumerejea tena katika kipindi cha Je Unajua. Najua unajua, lakini mengi zaidi leo hii tunazidi kuyafahamu katika kipindi cha Je Unajua, ambapo tuko na mgeni kutokea nchini Oman, pia ni msimamizi wa Alwadudu Group ambaye kwa namna moja ama nyingine katika watu ambao wanadhamini vyema kabisa katika kipindi cha mashindano. Na leo hii atakuja kukabidhi kabisa zawadi ambazo zinakuwaga zinatoka katika kipindi hicho kwa mshindi wa mwezi Desemba, mwezi wa 12. Mshindi huyu hayuko mbali, kiti chake kinamsubiria hapo. Yuko wapi? Ngoja tu nimtafute nimuite. Mali, karibu sana. Karibu sana. Salamu alaykum. Ulikotoka?
Alhamdulillah, alhamdulillah, shukran.
Kwema. Karibu sana ndugu yangu. Salimie mgeni wetu, wallahi alhamd.
Assalamu alaikum.
Salam Sheikh, kif halik?
Alhamdulillah.
Salam.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, mshindi wa simu aina ya tabu mwezi wa Desemba ndo huyo ashaingia tayari ndani ya studio za Africa TV Swahili. Zawadi hizi zinatoka wapi? Zinatoka kwa Alwadud Group chini ya uongozi wa Abdul Qadir Al-Jahlami. Kwa hiyo naichukua hii zawadi ikiwa ni miongoni wa mwendeshaji kipindi hiki na mkabidhi mtoaji wa zawadi hizi, kisha tutashirikiana au yeye ndo atamkabidhi moja kwa moja mshindi na itafunguliwa hapa hapa.
Asante.
Allahu akbar. Sheikh, karibu sana.
Asante Sheikh. Asante.
Sheikh, tafadhali.
Karibu. Karibu.
Nadhani zawadi adhimu kabisa. Nadhani wallahi alhamdu vyema kabisa ikafunguliwa. Sasa sijui ataifungua.
Mwenye zawadi ndio anaifungua, sio sisi watoaji.
Mwenye zawadi ndo anaifungua.
Sisi tumeifunga, kwa hiyo haifungue.
Masha Allah. Kabisa. Naam.
Na leo nimekuwa kama nimepata bahati ya kuja katika TV Africa katika zawadi hii kumkabidhi, ambayo sikuwa mtarajiwa.
Naam, naam. Allah.
Kwa hiyo imekuwa bahati nzuri tumekutana tena ndugu yangu.
Naam.
Jana nimekutana naye Jama Afrika na leo tumekutana naye studio.
Naam. Naam. Allah.
Barakallahu fik Sheikh.
Mimi nimefarijika sana.
Allah yakhalik.
Naam, amin. Sheikh, hapa hapa tukiwa tumesimama, ifungue zawadi ili tuweze kuhojiana baadhi ya vitu.
Basi inshallah.
Naam.
Bismillah.
Kwa hiyo ndio mshindi wa Disemba.
Huu ndo mshindi wa Disemba.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Na mimi na wallahi alhamdu, mimi ni miongoni mwa watu ambao naulizaga yale maswali.
Oh.
Januari Jumatano hii iliyopita mimi nilikiendesha kile kipindi na niuliza maswali.
Mashallah, mashallah.
Wallahi tunashukuru kwa juhudi zenu, na sisi tunahakikisha kwamba zinaenda kwa vile ambavyo vinatakiwa.
Mashallah, mashallah. Mashallah. Naam, lakini vipi kipindi?
Alhamdulillah kipindi kimekwenda vizuri na tutakuonyesha baadhi, istikbali iko mzuri.
Kimekwenda vizuri? Alhamdulillah. Istiqbal vipi? Maana mimi kwa nataka yale mabadiliko.
Maana naam, maana simu nazo ziko nyingi wallahi alhamdu. Hebu fungua tuione zawadi. Lakini wallahi alhamdu tunashukuru sana watu wanajitahidi kujibu na tunaona kwamba watu wanasoma ili kujibu, pia wanakuwa wanapata faida kupitia simu hizi ambazo mnazipata.
Naam. Mashallah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Shukran,
Allahu akbar.
Mabruk ndugu yangu.
jazakumullah khair. Shukran, jazakallah khair.
Hongera.
Shukran, jazakallah khair.
Hongera.
Mtazamaji wa Africa TV Swahili, mshindi hapa anajaribu kuacha baadhi ya vitu, lakini mimi naona hapana. Mimi ndo shekhe, mimi nilishakuuliza maswali magumu sana.
Tena magumu sana mfano
Zawadi aliweza kuishinda ni
Kwa hiyo kumsaidia maana wewe Mtanzania na huyu Mtanzania.
hapana, mimi siangaliagi hilo. Mimi naulizaga maswali kwa maana ya maswali. Au nikuulize wewe moja?
Asante.
jaribu.
Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo hii zawadi moja kwa moja inakabidhiwa na msimamizi wa Nauna ambaye anakisimamia kipindi hiki na anakidhamini, Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami, ambaye kwa namna moja ama nyingine tunathamini uwepo wake, na halikadhalika tunazidi kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjaze kila la khair na azidi kuendeleza harakati hizi. Kwani mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, katika kipindi cha mashindano watu wanaweza kujibu maswali mawili, ambapo wakijibu hayo maswali mawili anakuwa ameingia katika wale ambao wanatarajia mwisho wa mwezi tarehe 1 kujishindia simu aina ya tabu kama ambavyo mnaishuhudia hapa. Yote kwa yote, zawadi hizi kumbe zinatoka Alwadudu Group chini ya usimamizi wa Abdul Qadir Al-Jahlami.
Alwadud Group. Naam. Abdul Qadir, naam.
Allah kulipe kila.
Naam. Kama alivyosema, madhumuni ya kipindi hiki si zawadi.
Naam. Naam. Naam.
Madhumuni ya kipindi hiki, yale maswali ni katika ilmu ambayo wananufaika watu wote katika kutizama.
Naam. Naam. Masha Allah.
Maswali yanapoulizwa ni ilmu kwa watizamaji na wenye kutizama na wenye kusikiliza.
Shika. Masha Allah.
Na nafikiri hata ukirudia utaona maswali ni mengine magumu.
Masha Allah.
Huyu kwa sababu ni mwanafunzi wa chuo kikuu, kwa hiyo mambo yake ni makubwa, ndio maana akapita.
Kabisa. Naam, naam, naam. Allahu Akbar.
Kwa hiyo maswali haya ni katika kufundisha watu dini, ilmu, na nafikiria kijana wetu ni hodari katika mambo haya.
Ndio maana akapita. Naam. Naam. Masha Allah. Naam.
Mwenyezi Mungu inshallah kujalie kila la kheri
Alhamdulillah.
Amin.
na kufungulia milango yote ya kheri,
Shukran sana.
Amin.
na kujalie inshallah katika miaka ijayo wewe uwe nafasi yangu na sisi tuwe tunakutazama nyumbani.
Shukran sana. Amin. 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 Allahu Akbar.
Au unasema hivyo?
Shukran sana. Sheikh Abdul Qadir, samahani kidogo nikusumbue kabla hujakaa.
Naam. Naam.
Kijana wallahi alhamdu, kijana mwenzangu ni shababu na mimi naitamani hiyo, lakini sijaweza kujibu maswali, bali mimi ndio miongoni mwa watu waliokuuliza. Unajisikiaje kushinda hiyo zawadi?
Alhamdulillah rabbil alamin, na nimefurahi sana katika kushinda hii zawadi, na inaonyesha namna gani TV Africa inavyothamini vijana na hasa katika jambo la elimu, na tunaona wadhamini ambao wanadhamini hasa katika vipindi hivi vya kheri.
Naam. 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 Naam.
Allah walipe kheri, na tunaombea dua Allah wape ikhlas na ihtisab na walipe kila la kheri.
Masha Allah.
Kwa hiyo inaonyesha namna gani vijana tunavyopewa kipaumbele, na hasa katika kipindi, yani katika TV hii ya Afrika, katika vipindi mbalimbali ikiwemo maswali na vipindi vinginevyo.
Masha Allah. Naam.
Kwa hiyo nimefarijika sana kwa mshindi.
Masha Allah. Naam, labda hapo hapo mtoaji zawadi ambaye analiongoza grupu la Alwadudu grupu yuko hapa hapa Sheikh Abdul Qadir, ututhibitishie bwana. Mimi ni miongoni mwa watu ambao wanauliza maswali na tunasomea katika chuo kimoja na katika huu upande mimi na wewe ushawahi kuniona labda International University of Africa?
Sikuwahi kukuona
Ndo tunaonana leo.
Naam, hii ni fursa nzuri.
Naam.
Mimi kijana nimekwisha kutana naye leo ni mara ya tatu kama sitokosea.
Masha Allah. Naam.
Tumekutana mwezi wa Julai, mwezi wa Ramadhani.
mwaka Juni.
Naam.
Tumekutana hapa Juni Julai katika Ramadhani, na tumekutana miezi miwili iliyopita alhamdulillah, na juzi tumekutana naye Jama vile vile.
Masha Allah. Allahu Akbar.
Kama nilivyokuambia mimi ni mlezi wa vijana wa Afrika Mashariki, kwa hiyo wako karibu yangu mbele sana, na mimi nikawa ni mshauri wa TV Africa.
Masha Allah. Allah. Naam, naam. Naam. Sheikh. Naam.
Tutaleta mabadiliko, tunataka mabadiliko.
Allahu Akbar. Sheikh Abdul Qadir.
Sasa mabadiliko ni kutoka kwa vijana.
Naam. Allahu Akbar.
Huyu hapa ni mwenzetu ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Jama Afrika Alamia ambaye anatoa barnamiji, na huyu sasa hivi ni injinia mtarajiwa wa kesho kutwa ambaye tunamtarajia nyumbani afanye kazi.
Naam. Afrika naam. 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 Allahu Akbar. Katika Allahu Akbar.
Kwa hiyo hao wote ni vijana wa Kiislamu. Sisi Waislamu mnatutazama hivi sasa, tusimame kuwatazameni nyinyi, ili kesho nyinyi mkae katika hizi nafasi zetu na sisi tukiwa nyumbani tunawatazama vizuri.
Naam. Allah. Naam. Masha Allah. Allah.
Hii ndio barua, risala kwa mtazamaji yote anayetazama kipindi hiki hivi leo.
Masha Allahu Akbar. Shukrani sana Sheikh Abdul Qadir. Nikirejea kwako ndugu yangu ambaye umeweza kujishindia hii zawadi. Mlezi na katika mlezi wa Alwadudu Group tuko naye leo hapa na tab zote wallahi alhamdu kumbe zinatoka kwake yeye. Labda unamwambia nini akiwa wewe mwenyewe kakukabidhi zawadi hapa? Maana wewe ni wa mfano, huenda hakuna ambaye ulisha kumkabidhi.
Sijawahi sikuwahi kumkabidhi, bali katika musabaka ya Ramadhani alitokea mmoja akaletwa katika kupewa zawadi zile zile, lakini haikuwa hapa, ilikuwa Jama Afrika la Alamia.
Ya Ramadhani, naam. Naam, masha Allah. Ilikuwa jama ya Afrika mara ya kwanza.
Kwa hiyo hapa leo ni mara ya kwanza, bahati imepata tu.
Allahu Akbar. Unalizungumziaje kukabidhiwa na mtoaji zawadi mwenyewe?
Kwanza niseme sio yeye alopata bahati, bali mie ndio nilopata bahati.
Allah.
Nimefarijika sana. Allah mbariki, amlipe kila la kheri.
Naam.
Kubwa ninachomwambia wasichoke, yeye na grupu yake na wengine ambao wanachangia katika harakati za Kiislamu, wasichoke katika kusaidia Uislamu, kwa sababu tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala kishawaahidi kwamba yoyote atakayetoa matunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tudhlamun, Allah atakulipeni na wala hatukudhulumuni chochote.
Naam. Naam. Masha
Naam.
Na wama tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim, Allah ndio anayejua na atakulipeni hapa duniani na kesho akhera.
Naam.
Allah.
Kwa hiyo kubwa ninachoambia kwamba sichoke, na si yeye tu bali wengine wanaotutizama pia wachangie katika harakati zozote pale pale ambapo wapo, wachangie harakati zozote za Kiislamu na hasa vijana wa Kiislamu ambao ndio taifa la baadaye. Kwa hiyo
Alhamdulillah. Naam, Alwadudu ni group ambalo linasimamiwa chini ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami. Unawaambiaje wale ambao wengine wako nyuma yake?
kama wapo katika group hili ambao naamini wanaziona harakati zake kama kiongozi, naamini ni kiongozi wa kupigwa mfano, mashallah, ni kiongozi ambaye anaonesha yani mfano mzuri mbele ya hao wanaoongoza.
Naam. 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 Naam.
Ninachoambia ni kwamba kwa sisi tunavyoona na tunadhania kheri kwamba kiongozi anaongoza katika yale mambo ambayo yani wamekubaliana nayo na mambo ya kheri, na tunaamini kwamba yani wao wanaona mchango wake anavyofanya, wao wanaona mchango wake anavyofanya na juhudi zake ambazo anazifanya.
Naam. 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 Sawa sawa.
Kwa hiyo waendelee kumuunga mkono, waendelee kumpa support katika hali na mali, katika kila jambo, ili wote kwa pamoja wapate kuliendeleza gurudumu hili inshallah.
Masha Allah. Sawa sawa. Allahu Akbar. Jamii hivi sasa inatutizama na inamtizama msimamizi wa Alwadudu Group. Unaiambiaje jamii kuhusiana na msimamizi mlezi wa Alwadudu Group?
Ninachoambia jamii mbele ya kuhusu msimamizi, sikuona kwake isipokuwa kheri, na Allah mlipe kheri, Na tumuombeeni dua yeye na wengine, Allah awape ikhlas, awape na ihtisab, wafanye kwa ajili yake na awalipe hapa duniani na kesho akhera. Na tuombee dua kwamba Allah awape subra kutokana na changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo katika jambo la kila la kheri.
Amin.
Basi kuna changamoto, kwa hiyo Allah awape subra na aweze kuendeleza jambo hili basi na yani vizingiti vyovyote insha Allah.
Sawa sawa. Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, muda nao ukiwa umetuishia, natamani ndio iwe khitamuhu misku.
Naam.
Wa fi dhalika, kama alivyotuambia Sheikh Abdul Qadir, falyatanafasul mutanafisun.
Falyatanafasul mutanafisun.
Naam, naam, naam kabisa, kama ulivyosema na kama nilivyosema mwanzo, Jama Afrika Alalamia inamfundisha mtu tarbia tatu: tarbia alislamia, tarbia alarabia, tarbia alafriqia.
Naam. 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 Naam.
Kijana anayekuja hapa akiwa ni injinia ataijua dini yake. Huyu ni injinia, amezungumza aya hapa, nafikiri umezisikia.
Allah, engineer. Sisi ni wanahabari. Naam.
Amesema tarbia alarabia, amezungumza lugha nahu nzuri ambayo mimi sijui.
Allahu akbar. Naam. Allahu akbar.
Amezungumza Kiswahili, tabia nyumbani.
Masha Allah. Naam.
Kwa hiyo ni mfano mkubwa tuchukue katika jama hii Afrika Alalamia.
Naam. Naam.
Hao ndio viongozi wa kesho, na wewe ni mmoja wapo katika viongozi wa kesho.
Naam.
Tunawatarajieni kesho inshallah biidhni Maula Alkarim, mwe katika sehemu ngazi za juu, ima mwe mawaziri au mwe marais au mwe viongozi katika serikali zenu au ukiwa nje za nchi zenu.
Naam. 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 Naam.
Hizi ni dua kutoka kwetu.
Allahu akbar. Naam.
Naamini hata Waislamu wote jamii wanakuzama hivi sasa, hii ni barua itawafikia salamu hizi kwao, kwamba hawa vijana hapa wanasoma na mambo yanaonekana ya wazi, hana uficho.
Naam. Allahu akbar. Naam. Naam. Naam.
Naam.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, tukiwa hivi hivi tumesimama leo ndo tunahitimisha kipindi, na nimwombe tu radhi mlezi wetu, tumemsimamisha muda mrefu, lakini tunatamani uwepo wake, na ndio maana tunajifariji kuwa mlezi wetu leo katutembelea, kwa tunafarijika kufanya naye hivi, na tunatarajia mengi mengi zaidi yaweze kujitokeza. Lakini yote kwa yote, mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, dua zenu na michango yenu na mawazo yenu kama alivyoweza kutujuza, mielekeze kwake, halikadhalika katika kuhakikisha Alwadudu Group chini ya Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlami inaenda mbele, alikadhalika kuhakikisha mambo mbalimbali yanafanyika. Sheikh Abdul Qadir, labda kuna lolote unataka kutuambia si vijana wako?
Mimi nawahusia kwamba mpo Sudan, mpo Khartoum Sudan, ya nyumbani myawache nyumbani, myatizame yalikuwa hapa Sudani.
Naam. Naam. Mashaallah.
Nyinyi wanafunzi mpo 500 kutoka Tanzania, muwe kitu kimoja, mwangaliane, anapumua mmoja amtizame mwenzake, mshauriane, mdogo amwangalie mkubwa, mkubwa amwangalie mdogo.
Naam, 500. Naam. Mashaallah.
Wanawake, watoto wetu wa kike mwatizame vizuri. Huu ndio wasia kutoka kwangu, sababu tuko ugenini. Wewe ni mgeni, huyu bwana ni mgeni, na mimi pia ni mgeni, lakini sote si wageni Sudani, tumekaribishwa vizuri.
Naam.
Kwa hiyo huu ndio wasia wangu kwenu na kwa ndugu zako wote.
Allahu akbar. Naam. Naam. Mashaallah.
Yeah.
Labda mpokeaji zawadi, una lolote unataka kusema?
Kwa upande wangu napenda kuambia wale watazamaji, kwanza kwa wale ambao tunashiriki pamoja katika kipindi hichi, tulikuwa tunatamani tuwaone wakati wanashiriki, lakini kwa mazingira ya Sudani sisi wanafunzi wa vyuoni ni ngumu kuwaona katika TV, lakini naamini wa nchi nyingine wanatuona namna gani tunavyojibu maswali, lakini naamini kwamba wanatoa changamoto hali ya juu.
Naam. Naam.
Nafikiri wewe utakuwa unalithibitisha hilo, na yani wanajitahidi.
Naam.
Kubwa ni kwamba sikate tamaa, waendelee kushiriki, yani uonekane mchango mwingine, na wengine ambao hawashiriki washiriki katika kipindi hichi.
Naam.
Na kwa jamii kwa ujumla, kama ambavyo Sheikh amesema ni kwamba tunapata funzo, watu wanufaike katika elimu ya dini, yani wasome katika elimu ya dini na wajitahidi katika kujua elimu ya dini na elimu ya jumla, kwa sababu ndio itakunufaisha hapa duniani na kesho akhera. Kwa hiyo jamii kwa jumla wajitahidi katika swala la elimu insha Allah.
Naam. Naam. Sheikh Abdul Qadir, nikushukuru sana.
Allah yakhalik, shukran jazila.
Allah kulipe kila la khair.
Nimefurahi sana mimi bwana kuonana na wewe bwana. Leo ni kipindi changu cha kwanza kuonana na wewe bwana.
Amin, shukran.
Inshallah kitakuwa na kingine na kingine, lakini nimekupenda mashallah.
Allah. Amin insha Allah. Shukran sana.
Mshindi bwana, nimefurahi kuonana na wewe bwana.
Jazakallah. Allah yubarik fik.
Shukran,
Allah
Barakallahu fik bwana.
amin, amin,
yubarik fik. Allah yakhalik.
Ahsante Sheikh.
amin.
Shukran. Jazakallah khair.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo katika kipindi cha Je Unajua tulikuwa na mgeni kutokea nchini Oman, mgeni ambaye ni msimamizi na mlezi wa Alwadudu Group, Sheikh Abdul Qadir au Abdul Qadir Al-Jahlami, ambaye ameweza kutujuza mambo mbalimbali ikiwemo kwa namna gani wanahakikisha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inaenda mbele katika kutumikia harakati mbalimbali kama ambavyo umeweza kuona. Kumbuka mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, leo mtu kakabidhiwa zawadi yake katika kipindi cha mashindano ya mwezi, kipindi ambacho kinafanyika kila siku ya Jumatano kikiwa kinawania kumtafuta mwisho wa mwezi mshindi mmoja tu atakayeibuka na simu ya aina ya tabu. Na tumejua kwamba miongoni mwa watu ambao wanashiriki vyema katika kuhakikisha kipindi hiki Kinaenda mbele, maana bila tabu sidhani kama simu zitapigwa.
Naamini mara nyingine itaongezeka kwa kuwa akasema kuna surprise, kwa hiyo nafikiri washiriki wengine wataongezeka
Naam.
Surprise inakuja.
inshallah.
Kwa hiyo tunataka surprise wao karibu na shasha ya TV wanatizama.
Allahu akbar. Naam.
Kama alivyosema, haya maswali ni elimu kwetu, kwa mtizamaji ambaye alipata swali na alikosa swali na yule anayetizama kile kipindi.
Allahu akbar. Naam. Kabisa. Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo haya maswali ni elimu kwetu, tutajifunza kwa vitabu hivi.
Na bora waongeze kwa sababu washindi wako wengi, kwa sababu wengine wako wanakata tamaa, yani anajibu maswali mengi, kwa hiyo
Na wiki naam. Wako wengi. Huenda mwingine anapata zawadi ndogo ndogo, kwa kuna mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu.
Kama nilivyosema, hiki kipindi nilikipanga mwaka jana na nimesema ni kama tajriba, na tuangalie ile istikbali yake, na naamini kwamba kimekuwa ni kipindi cha kwanza baada ya Yasalunak.
Insha Allah. Naam. Naam, naam. Allahu akbar. Naam. Kabisa, kabisa, kabisa.
Kipindi cha Yasalunak kilikuwa ni kipindi cha kwanza, lakini kipindi hiki cha maswali kimekuwa ndio cha kwanza kwa istikbali kwa vijana wengi na kwa watoto.
Naam. Naam. Shukran sana.
Inshallah kitakuwa kizaidi ya hivyo.
Shukran sana Sheikh Abdul Qadir.
Asante, barakallahu fik.
Na imani kipindi kimeitikiwa vyema kabisa. Na wiki Allahu akbar.
Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Na wiki hii nikiwa mimi itabidi maswali kidogo niyachangamshe ili ananiambia nisilete magumu. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, na hadi kufikia hapo tutakuwa tuna la ziada. Kumbuka muda wote ulikuwa nami ndugu yako Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee wa khidma, sambamba na mgeni ambaye kutokea nchini Oman, Sheikh Abdul Qadir Al-Jahlam ambaye ni mlezi wa Al-Wadud Group.
Wadud.
Shukran sana, Allah kulipe kila la khair.
Allah yakhir. Ahsan, shukran jazila.
Na hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Wassalamu.